Katika muundo wa bodi ya ligi kuna vyeo vikubwa viwili. Kuna CO ambao ni Almas Kasongo, alafu kuna General Secretary ni mtendaji mkuu, General Secretary ambao ni Kidau, katibu mkuu wa TFF. Na ukisikia haya mambo, watu wengi wanamwambia aondoke nani? Aondoke Mguto. Watu wengi utasikia aondoke Almas Kasongo, si ndio? Lakini mbona General Secretary, katibu mkuu, katibu ambao yupo katika bodi ya ligi, mbona aguswi? Na mimi ndo naanza kupata mashaka hapo. Na hii vyombo vya uchunguzi watusaidie. Na hii tunaomba vyombo vya uchunguzi mtusaidie. Mawasiliano tarehe 7, mawasiliano tarehe 8, bodi ya ligi wale wote ambao tarehe 7 na tarehe 8 mawasiliano nao wanaomba wachunguze, tuangalie. Inawezekana kuna mtu ndo alitoa influence ya kualisha hiyo mechi na sio bodi ya ligi. Serikali watusaidie kutoka katika engo hii ili tuende mbele zaidi, kwa sababu mimi sijaona na sina imani hiyo. Yaani nikimwangalia, yani unajua mahakamani pako hivi, unaweza ukimwangalia mtu body language, jinsi anavyoongea, anavyozungumza, ukiweza kutumia ushahidi unaweza kumkamata. Na askari wengi wanatumiaga hayo mambo kufanya kwa shughuli zao za kitaratibu, kuangalia watu kama ni mhalifu au sio mhalifu. Mimi nikimwangalia ile body language ya Mguto, nikiangalia body language ya Almas Kasongo ambaye ni mtendaji mkuu, nikiangalia kitaalamu hao watu, kuna mtu ambaye waliwasukuma kufanya hilo jambo. Sura yao unapozungumza na vyombo vya habari, hao ukutana nao unaona sio. Sasa hiyo inahitaji kwenda shule. Sisi ambao tumesema psychology ndio tunaweza tuka-apply katika hivyo vitu, sio? Ndio maana tukasema tunahitaji mawasiliano nao hawa wote hawa. Wachunguze mawasiliano tarehe 7 na tarehe 8. Wakifanya uchunguzi watakuja na jibu ambao itakuwa ni mwarobaini wa mpira wa nchi. Hii ambayo wanapotumia viburi vyao havitawasaidia. Hiyo ambayo wanatumia hizo nguvu zao hazitawasaidia, kwa sababu sisi wengine tunafahamu, tunaona tuna maarifa, kuna jambo hapo aliko sawa, lakini haiwezekani. Na hii ndio iwe mwanzo kwa ajili ya mpira wa nchi. Hii bodi ya ligi ukiangalia jinsi ilivyo, haina muundo ambao duniani, muundo ambao unatumika katika bodi ya ligi. Wao unaona wapi makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi akawa makamu wa shirikisho? Unaona wapi duniani? Mwandishi anakuuliza swali kwa niaba ya wenzako, uliona wapi duniani mwenyekiti wa bodi ya ligi akawa makamu ndani ya shirikisho? Uliona wapi duniani katibu mtendaji mkuu wa TFF ndio akawa katibu wa bodi duniani? Unaona wapi? Tukisema bodi haikuwa huru, tunamaanisha kuanzia muundo wake. Unanielewa? Unanielewa? Ndio maana utamwona katibu mkuu watu wa Mgusi, ambao katibu mkuu ni wa TFF na wao katibu mkuu ndio GS katika bodi ya ligi. Watu wanamgusa Mguto, wanamgusa Kasongo. Unanielewa? Sijui hiyo picha. Ukipata hiyo picha tutaenda kufumua, itaenda kutengeneza bodi ya ligi ambayo iko bora zaidi. Sasa jambo kubwa kuliko yote sio bodi ya ligi tu, kwa sababu mwenye mamlaka kutengeneza hizo kamati sio kamati ya waamuzi, sio kamati ya wanasheria, sio kamati ya saa 72, ni rais wa TFF kushirikiana na katibu mkuu ndo atengeneza hizo kamati. Hata hizo kamati ambazo zungumza yeye, sio kamati ya saa 72, sio za hadhi na heshima ya wachezaji, zote hizo ukiziangalia unaweza ukapata picha kubwa zaidi kwa hata hizo kamati kuna sehemu wapo ambao wanakandamiza watu. Hapo mfano mzuri. Jana kamati wametoa jambo moja la adhabu. Au mimi nakosea? Jana kamati wametoa kamati ya masaa 72. Achana simu hiyo. Kamati ya saa 72 jana wametoa adhabu. Au mimi nakosea? Hiyo uone sasa kama kamati kuna double standard. Mechi ya Simba Singida na Simba katika Stade Federation. Nyote mmeona. Mchezaji Mpanzu alipigwa makopo na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wenye makopo ya mkojo na vinyesi wakampiga mwamuzi dakika 53. Hiyo CRDB Federation. Mpanzu acheza alafu ya kuhatarisha maisha Kennedy Juma, ambao Mpanzu anapaswa kufungiwa mechi 3 na faini. Hiyo kamati za 72 hawajafanya kwa ajili ya Simba. Lakini kamati imekuja kumpa adhabu Soa, ambao Lisasia sababisha vurugu zote zile. Soa kwenda kumuuliza mwamuzi msaidizi. Mashabiki wa Simba walimpiga na makopo ya kinyesi na makopo ya mkojo Soa pamoja na mwamuzi. Soa amepigwa faini milioni 1. Mnanielewa? Mashabiki ambao waliorusha yale makopo, walihatarisha amani ya mchezaji na mchezo ule kwa ujumla, wale ambao sema mashabiki hawajachukuliwa hatua. Au mimi nimekosea? Simba walicheza mechi katika shirikisho, walicheza mechi moja na wale wa Tunisia. Au mimi nakosea? Wale mashabiki wa Simba waling'oa viti, waliwapiga wale wachezaji. CAF walichukua hatua gani? CAF waliwafungia mashabiki na faini juu wasicheze bila mashabiki mechi na Constantine ambako wanapata. Au nimekosea? Kamati yetu sisi ya saa 72 inawapa timu adhabu mashabiki ambao walifanya kile kitendo ya makopo ya mkojo ambao wamepiga wachezaji na kuvunja amani, mashabiki hawajafungiwa. Hiyo sio double standard. Lakini nimekuambia mechi ya Simba na Singida Black Star, kwa sababu anajua huyu Mpanzu tukimfungia kuna mechi 3, mashabiki wa Simba watalalamika. Hii mechi na Singida, Simba ameusha makopo ya mikojo, wamempiga mwamuzi, wamempiga na mchezaji wao. Kamati ya saa 72 nataka kuuliza, kati ya mechi ya Simba na Singida ya Saudi Federation ni siku ngapi zimepita? Siku ngapi? Siku 4, masaa 72 hajapita. Hawezi kutoa adhabu kwa sababu ni Simba alichofanya kile kitendo. Hawezi kutoa adhabu kwa sababu Mpanzu ndio amemvunja Kennedy Juma. Nataka nikwambie Aucho alipewa kadi kwa gwala wa Coastal Union, akafungiwa mechi 3 na faini juu. Au nimekosea? Kamati hiyo hiyo wachezaji wa Yanga wanaadhibu, kamati hiyo kwa mshabiki wa Simba, mchezaji wa Simba hatakiwi kuadhibu. Sio double standard ni nini? Ndio maana tukasema hizi kamati hizi zote zivunjwe. Lakini ya pili nimekuambia mechi ya nusu finali Yanga na JKT. JKT walionyesha imani za kishirikina, au nimekosea? Na nyie mkaposti mtandao, uongo kweli? JKT imepigwa adhabu imani za kishirikina. Lakini JKT inaongozwa na nani? Kuna jemedari ambao ni msetting agendas. Huyo tusimwadhibu. Hiyo ndio maana tukasema kamati ya saa 72 na kamati zote zijiuzulu kwa manufaa ya mpira nchi hii. Kwa Yanga unawadhibu au wengine unakaa kimya. Watu wakisema mna upendeleo wanakosea. Wanakosea. Sikiliza. Kuna mtu anaitwa Japhet Smart. Japhet Smart unamjua? Kachezesha mechi ya Simba pamoja na Namungo. Eliki Mkombozi anapewa kadi nyekundu. Elewa? Mchezaji kabutua mpira pa. Japhet Smart akasema kwa sababu umebutua mpira chukua kadi nyekundu. Japhet Smart hajatosha, katika hiyo mechi akatoa penalti 3. Ukiangalia ile mechi na hapa narudia tena, ukiangalia ile mechi na kama umepitia shule ya kata ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mama Samia amejenga mashule kila kona nchi hii. Kama umehudhuria vidato 4 unaweza kupata maarifa kuwa kuna viashiria vingi ile mechi kwa Japhet Smart alikuwa na maelekezo. Kesho yake ile kadi ya Kimkombo zikafutwa, Simba akabaki na pointi zake 3 na penalti 3 ambazo zimepewa kizuluma. Leo hii Japhet Smart, hii uone kama kuna double standard. Japhet Smart ameenda kwenye mechi ya Geita Gold na Stand United. Daraja la kwanza. Mechi matokeo ni 2-2, si ndio? Wamemkamata na wamempeleka kwenye kamati kwa viashiria vya rushwa. Yaani daraja la kwanza wanaweza kuwa na nguvu ya kumchunguza refari. Huku ligi kuu ambayo refari kuna ushahidi wa kimazingira ambao unaonekana kama huyu alikuwa anapendelea timu fulani. Hawajafanya hili jambo la rushwa. Na Japhet Smart ligi kuu na dunda daraja la kwanza amechezesha. Jana ametoa kamati. Kamati imetoa jana kumpeleka katika kamati ya waamuzi wa kumchukulia hatua kuwa kuna viashiria vya rushwa kwa Japhet Smart. Huku tunapaza sauti Simba anapendelea kupita Japhet Smart, huku anamkandamiza.
Kwa maana mwalimu, nataka kuniambia bodi ya ligi pamoja na TFF wanashirikia kwenye timu moja tu Simba?
No, hapa tumetoa Ushahidi wa kimazingira. Hapa tuzungumzi, unachanganya kuna vitu. TFF ni shirikisho
Bodi ya ligi.
tofauti na bodi ya ligi, tofauti.